Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo, tangazo, tangazo. Watangaziwa binadamu wote kwa jumla, kuanzia viongozi wa mataifa yote, wanazuoni na watu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wamepewa dua ya kupoza na kuondosha mnaoita virusi vya korona. Atakaye kukanusha na kufanya kiburi asilaumu ila nafsi yake. Na taarifa ya bayana pamoja na dua sikizeni kwa vizuri, mutafakari wala musifanye haraka. Na bayana imeandikwa na Imam Nasir Muhammad Al-Yamani kwa inwani virusi ya korona na bayana ya uamuzi wala sio mchezo. Bismillahil wahid al-ghaffar al-aziz al-qahhar. Na sala na salam juu ya an-nabii al-mukhtar Muhammad mtume wa Allah, kwa ukumbusho kwa watu wote. Na enyi watuaji uamuzi, viongozi wa binadamu na mataifa yao wote katika pembe tofauti duniani, kwani sikuwaidhieni kwa moja kuwa msimame kwa Allah mara mbili mbili na mara moja, kisha mutafakari. Na je, amemsadiki Allah kwa changamoto kwa haki kwenye wake ya uhakika kwa jambo mnaoita virusi ya korona? Na je, changamoto ya matabibu wote wa binadamu ama changamoto ya Imam al-Mahdi al-Muntadhar Nasir Muhammad al-Yamani? Na hivyo ili mjue kwa yakini kuwa nyinyi hapana wala hamtoweza wala kujua chochote katika vilio katika ujuzi wake Allah, isipokuwa ila kwa atakalo mwenyewe ametukuka kwa yale mnaomshirikisha, na mnapita mipaka kwa sababu kujighuri kwa yale mlionayo katika elimu ya kisasa, na akawawezesha kwa yale ambao alikuwa hawana wale wa mwanzo, kisha ikawaghuri kwa yale mlionayo kulingana na elimu ya kiteknik, mbinu za habari na elimu katika sekta tofauti. Kwa ajili ya hivyo amewapa changamoto kwa ile hamuna ujuzi nao kielimu, na kutokana na askari mdogo kabisa katika jeshi la Allah mpaka amefanya information zenu sufuri upande wa kushoto, enyi wale waliofurahia kwa elimu walionayo, wakadhani kuwa wao wanaweza kwa kila kitu. Akakhezee Allah kudra zenu, akadhalilisha kiburi chenu, akaondosha kujihuri kwenu kwa mwanajeshi mdogo kabisa katika jeshi lake, katika umbile lake haionekani kwa jicho la kawaida kwa udogo wa saizi yake, na hivyo ili mujue kiwango chenu, na hivyo hivyo ili mujue kwa yakini kuwa dawa ya adhabu ya Allah inaokaba ambao mnaoita virusi ya korona hataondosha kwenu isipokuwa Allah peke yake. Basi watubu, watubie kutokana na madhambi makubwa na machafu na udhalimu na kudhulumu watu na dhulma ya shirk, na waseme: ewe Mola mlezi wetu, tumejidhulumu nafsi zetu, ikiwa hutotughufuria na kutuhurumia, hakika tutakuwa wenye kuhasirika. Na baada kutubia waseme: Allahumma, mimi mtumwa wako na kuomba kwa haki ya la ilaha illa anta, na kwa haki ya rahma yako ambao umeandika juu ya nafsi yako, na kwa haki ya uadhimu wa neema ya radhi ya nafsi yako ambao ni kubwa kuliko neema ya pepo yako, nipoze na adhabu ya korona au iepushe nami. Hakika sisi tumemwamini mlinganizi wa haki kutoka kwako. Allahumma, tuondoshe Juu yetu adhabu yako katika kila mlango, ili tufuate njia ya haki kutoka kwako, na utukitishe kutimiza yale tuliyo kuahidi nayo. Ewe ambaye unageuza baina mtu na moyo wake, basi hatuna sisi kitu isipokuwa rahma yako ambao umeandika juu ya nafsi yako. Ikiwa hutotusamehe na kuturuhumia, hakika tutakuwa wenye kuhasirika. Allahumma, wewe umesema katika iliyowazi maana yake kitabu chako, akasema Mola mlezi wenu, niombeni nitawaitikia dua zenu. Waqala rabbukum ad'uni astajib lakum. Basi kwangu dua na kutokana na kwako kutujibu, hakika wewe hukhalifu wa'di wako. Mola mlezi wetu umetukuka, basi wa'di wako ni haki na wewe ni arhama arrahimin. Allahumma, tukitishe kwa ahadi yetu tuliyokutolea kuwa tutafuata mlinganizi wa Allah wa kiulimwengu, khalifa wa Allah katika ardhi, al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani. Allahumma, ijalie kutumilizwa kwake neema juu yetu, sio nikma juu yetu, kwa sababu ya kukanusha kwetu kwa ulinganizi wake wa haki wa al-Imam Nasir Muhammad al-Yamani. Na atakaye kukataa dua hii, bila shaka hatimaye itawasibu adhabu ambao wanaoita virus ya corona. Na je, si amefanya Allah aya virus ya corona isipokuwa ni aya ya kusadikisha bayana ya changamoto ya Imam al-Mahdi Nasir Muhammad Yamani kwenye bayana yake kwa tarehe 10 Rajabu kwa inwani virusi ya corona ni kutokana na adhabu ya chini pasi na adhabu kuu, huenda mkarudi. Na tukafanya dawa na suluhisho ni katika inwani ya bayana, nayo ni hikma kutokana na adhabu ya virusi ya corona ambao ni ya chini, na hikma na kupoa kwa yule aliyoadhibiwa, yeye huenda wakarudi kwa Allah, ndiyo watubu kwa Allah kutubia, kisha wafuate mlinganizi wa kitabu cha Allah, mtumwa wake na khalifa wake al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani. Na pindi wakipuza wakanushaji kutokana na hii dua, basi jueni enyi maashara ya maansar kuwa Allah hapana wala hatowajibu dua zenu ili kuiondosha adhabu ya Allah inaokaba kwa wahalifu katika ulimwengu. Na hivyo kulingana na kujua kwangu katika kitabu kuwa lau Allah ataondosha juu ya ulimwengu kwa rahma yake pasi na kujua kuwa ni alama, ishara, aya ya kumsadikisha yule aliyomteua Allah kwa watu, imamu khalifa wa Allah na mtumwa wake al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad. Na nakariri na nakumbusha kuwa lau ataiondosha bila kujua kwamba hiyo ni katika maishara, aya, alama ya kumsadikisha khalifa wake al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani kuwa wao watarudi katika upotevu wao vile vile wakitanga tanga, ndio waendelee kukanusha kufuata mlinganizi wa Allah na khalifa wake Nasir Muhammad, kusadikisha kauli Allah. Na lau tungeli warehemu na tukaondolea shida walionayo, bila ya shaka wangeli endelea katika upotevu wao vile vile wakitangatanga. Allah Ta'ala asema, walau rahimnahum wakashafna ma bihim min dhurrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Na ile imekuja katika bayana hii ni sharti katika ulinganizi wa mlinganizi, na yule atakaye kujisikia na kufanya kiburi Katika watoaji uamuzi kuwa iwe hii adhabu ambao wanaiita virus ya corona ni ishara, alama, aya ya kusadikisha bayana ya ulimwengu ambao ilitoka kwa tarehe 10 Rajab 1441. Basi wawache waidhibiti ile wanaoita virus ya corona ikiwa wao ni wakweli. Na ikiwa virus ya corona ni kweli imefika Yemen baada alipoizuia Allah juu yao miezi, huenda wakarudi, basi wallahi thumma wallahi, hapana na wala hawatoweza kuidhibiti juu ya ile wanaoita virus ya corona ulimwengu mzima. Na wao wanafanya kiburi kwa mlinganizi wa Allah na khalifa wake al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani. Hapana budi wajue wote kwamba adhabu mnaoita virus ya corona ni katika adhabu ndogo ya chini pasi na adhabu kuu. Huenda wakanyenyekea kwa Mola mlezi wao ili awaondoshee kwa adhabu yake, kwa rahma yake, ili wafuate mlinganizi wa haki kutoka kwa Mola mlezi wao. Wasalimu kujisalimu baada kujua kwao kwamba al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad Yamani yeye ndiyo khalifa wa Allah juu ya ulimwengu, kwa kuwa hakuna faida kuondosha adhabu ya Allah kisha waendelee katika upotevu wao vile vile wakitangatanga, kisha awaangamize Allah kwa adhabu kubwa zaidi kuliko ile iliyowapata. Basi sikizeni na mutie akili, mufahamu kauli ya Allah Taala akisema, na lau tungeli warehemu na tukaondolea shida walionayo, bila ya shaka wangeli endelea katika upotevu wao vile vile wakitangatanga. Na hakika tuliwatia adhabu kali, lakini hawakulekea kwa Mola wao mlezi wala hawakunyenyekea, mpaka tulipo wafungulia mlango wa adhabu kali, hapo ndipo wakawa wenye kukata tamaa. Sadaqallahu alazim. Allah Ta'ala asema, walau rahamnahum wakashafna ma bihim min dhurrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarra'un hatta idha fatahna alayhim baban dha adhabin shadidin idha hum mublisun idha hum fihi mublisun. Sadaqa Allahu alazim. Hapana budi kuwa waione watoaji uamuzi katika mataifa tofauti ya binadamu kwa bayana taarifa ya changamoto ya ulimwengu ambao tumeandika katika tarehe 10 Rajabu 1441 kwa inwani virusi ya corona ni katika adhabu chini pasi na adhabu kuu, huenda wakarudi. Kisha waangalie katika zile point, nukta za changamoto tunaitoa mukhtasari yake kama ifuatavyo. Zile changamoto ya kwanza, hakika hiyo ni adhabu ya kiulimwengu wala sio ni janga tu la ulimwengu. Changamoto ya pili, hakika kuwa wao hapana wala hawatoweza matabibu wote wa binadamu kujua inakuwa vipi virusi ya korona. Changamoto ya tatu, hakika kuwa matabibu wote wa binadamu hawatoweza kuidhibiti juu yake, basi vipi watadhibiti juu ya adhabu ya Allah subhanahu ametukuka. Changamoto ya nne, hakika kuwa matabibu wote wa binadamu, Muislamu wao na kafiri wao, hapana wala hawatoweza kuipa tiba ama chanjo, hata kama baadhi yao juu ya baadhi wanasaidiana na kunusuriana. Changamoto ya tano, hakika wao watakuta kutokana na mbinu ya wanaoita virus ya corona yale ambao hawakuwa wakihisabu. Na hivyo na hii bayana Taarifa ambao tumeitaja ndani yake hizo nukta point za changamoto imetoka kwa tarehe 10 Rajabu, ambao wanaiita virus ya corona ilikuwa bado iko China na Iran, haijaenea kote kutokea. Na ama mataifa ya ulimwengu yote basi imewatingisha mtingisho mkubwa kabla haijawafikia iwavamie iwavuke. Na swali ambalo lajiweka lenyewe, na je, kweli amemsadikisha Allah mtumwa wake na khalifa wake kwa kutoa changamoto kwa haki juu ya wake ya uhakika? Na hivyo ili wajue wote watoaji uamuzi katika mataifa yote na raia wao, hakika sisi ni wa kweli, na kwamba al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani kweli anajua kutoka kwa Allah yale ambao hawayajui binadamu wote, kwa kuwa Allah amempa elimu ya kitabu al-Qur'an al-Azim. Na wala mimi sio mwandazimu enye maashara ya Waislamu kuwa nitangaze point za changamoto kabla kushindwa kwenu. Hivi ni kujiropokea tu kutokana kwangu. Heihat heihat. Basi naapa kwa Mola mlezi wa ardhi na mbingu zote, hakika mimi najua haya katika kitabu cha Allah al-Qur'an al-Azim, isipokuwa naita kwa ile mnaoita virus ya corona kwa ajili neno la kutafuta katika internet ya ulimwengu, na nawabashiria ulimwengu wote kwa maaya, alama, ishara za adhabu zinaokuja kwa juu na bara na baharini, kuongeza iongezeke kwa adhabu juu kutokana na virusi ya corona, mpaka wanyenyekee kwa khalifa wa Allah aliyochaguliwa al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani, wasalimu kujisalimu. Na je, kwani tumetoa masharti kwa wanazuoni katika ulimwengu na wote wanaokhitilifiana katika dini, katika watu wote kwa yale wanaokhitilifiana ndani yake katika dini yao, na kuwa hakuna kwa khalifa wa Allah al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani isipokuwa awachunguzie wao hukumu ya Allah kwenye masala kutoka iliyo wazi maana yake kitabu cha Allah al-Qur'an al-Azim, wakamfanyia kiburi khalifa wa Allah na kitabu chake al-Qur'an al-Azim, ambao wameikanusha kuifuata na kuacha yale yanayokhalifu. Na hakika mimi nawalingania na ulimwengu kutoka miaka 15, wakakanusha wakamfanyia kiburi khalifa wa Allah mpaka akaghadhibika Allah kwa ajili ya kitabu chake, na wala hawatopata kwao kutokana na adhabu ya Allah wenye kuiondosha isipokuwa kutubia kwa Allah na kutaka ili awaongoze nayo za nyoyo zao, wafuate mlinganizi wa haki kutoka kwa Allah Mola mlezi wao, khalifa wa Allah katika ardhi na mtumwa wake al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad Yamani. Wasalimu kujisalimu na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah na mtumwa wake al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tangazo.